Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, Uislamu ni dini ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta. Ni katika malengo makubwa ya dini hii ni kuhifadhi mahaba na umoja na undugu kati ya Waislamu. Faamara alislam bikulli ma min sha'nihi, Uislamu umeamrisha kila jambo ambalo lau Muislamu atalifanya yuqawi rawabit al-ukhuwati wal mahabbata baina abnaiha, kila jambo ambalo kwamba linazidisha mahaba na linawaleta Waislamu pamoja, basi Uislamu umeamrisha jambo hilo. Na Uislamu umekataza kila jambo ambalo kwamba tuakiru safwata al-ukhuwati al-imaniyah, kila jambo ambalo linachafua na haribu undugu kati ya Waislamu, basi Uislamu umeliharamisha hilo jambo na umekataza Waislamu wasije wakalifanya. Kuonyesha ndugu zangu katika iman kwamba undugu katika iman ni jambo ambalo kwamba Uislamu limepatia kipaumbele na ni katika mambo muhimu sana ambalo Uislamu umehimiza Waislamu walifanye ili kuimarisha undugu wao na mahaba na kupendana kati yao. Ni jambo la Muislamu kutaghafal an zallat wa sayiati al-akharin, Muislamu kupuuza na kuachilia mbali zile teleza na makosa ambazo yanatokea kwa Waislamu wenzake. Waraddu al-isaati bil-ihsan, na kurudisha baya uliofanyiwa ukarudisha jema. Malengo yote ndugu zangu katika imani ni kuimarisha huu undugu. Raddu al-isaati bil-ihsan والتغافل عن زلات الآخرين من أعظم سمات المؤمنين الكمل ومن أعظم سجايا المتقين. Kughafilika Muislamu na kupuuza mateleza na makosa yanayofanyika kwa Waislamu wenzake na kurudisha mema unapofanyiwa mabaya ni katika sifa za waumini waliokamilika iman, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia moyo wa subra na kuweza kubeba mazito na udhia unaotoka kwa ndugu zake Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu mbili katika Qur'an arudishe wema kwa yale mabaya yanayofanyiwa kutokamana na wale Makuraishi na makufar. Yaqulu Allah jalla wa ala mukhatiban nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, haiwezi kuwa sawa jema na baya. Jema ni mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuhib, fahiya min alhasanat, wala haiwezi kuwa sawa jema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na baya. La tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, kwa sababu mwenye kufanya hasana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya jema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala analipwa mara 10 kwa jema moja alilofanya. Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa mara 10 ila 700 dhifin ila adhafin kathira wallahu yudha'ifu liman yasha. Kwa hivyo vipi itakuwa sawa mwenye kufanya jema na mwenye kufanya mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Shattana baina hadha wa hadha, haiwi sawa jema na baya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idfa' billati hiya ahsan, rudisha lile ambalo kwamba ni bora zaidi, rudisha lile ambalo kwamba ni zuri zaidi. Ahsan ala sighati mubalagha. Mtu amekufanyia baya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa arudishe lile ambalo ni zuri zaidi, sio zuri peke yake. Rudisha lile ambalo ni zuri zaidi.
Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam arudishe zuri zaidi? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, utakapofanya hivyo ukarudisha baya kwa zuri ambalo ni zuri zaidi, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, utakapofanya hivyo yule ambaye kwamba muna uadui kati yako wewe na yeye, muna machukivu, muna adawa, baghdha na hiqd, lile jema lako litageuza ule uadui. Utakuwaje? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, yule ambaye alikuwa ni adui yako, kwa ule wema unaomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala anamgeuza, anamfanya ni sadiq, ni rafiki yako ambaye kwamba yuko tayari kutoa mali yake na nafsi yake kukuhami wewe na kutetea wewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa yale machukivu kati ya mahaba, kaingiza mahaba katika moyo wake. Na hii ndiyo faida ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia katika hii aya. Utakapomfanyia yule anayekufanyia ubaya, kumfanyia wema, Allah subhanahu wa ta'ala anageuza yale machukivu katika moyo wake na anaingiza mahaba. Na baada ya kuwa alikuwa yeye ni adui, sasa amekuwa ni sadiq hamim ambaye yuko tayari kutoa mali yake na nafsi yake ili kukutetea wewe. Lakini ahbabi fillah, nafsi za wanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba ni kwamba zina tabia tuhibbul intiqam, zinapenda kuchukua kisasi. Nafsi ya wanadamu ina tabia ya kupenda revenge. Kwa hivyo haya maneno sio yote ataweza kuyakubali. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, idfa' billati hiya ahsan. An Allah azza wa jalla ya'muruka ayuha al-'abdu al-mu'min an tarudda al-ihsan au al-isa'ata bil-ihsan. Lakini haya maneno ni mazito, si kila mtu anaweza kuyakubali, kwa sababu nafsi ya mu'min, nafsi ya mwanadamu imependa na imeumbwa kwamba inapenda kurevenge na kurudisha ubaya kwa ubaya. Kwa hivyo haya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Haya maneno si rahisi mtu kuyakubali isipokuwa wale ambao kwamba wana sifa ya sabr, kwa sababu sabr ni katika maana ya sabr ni habsu nafs, ni kujizuia nafsi yako wewe anil intiqam, kutorudisha na kutolipiza kisasi. Kwa hivyo haya maneno ni maneno mazito na si kila mtu atakaye kuyakubali isipokuwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu, wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Hakuna atakayeweza kuyakubali haya maneno isipokuwa wale ambao kwamba wenye sifa ya sabr. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, haya maneno hatoyakubali isipokuwa yule ambaye kwamba lahu hadhun, ay lahu nasibun wafirun min as-sa'adati fi dunya wal akhirah. Hatoyakubali maneno haya isipokuwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akamwandikia kwamba ana nasib, ana fungu kubwa la ujra fi dunya wal akhirah. Ulama wanasema katika kuitafsiri hili neno illa dhu hadhin adhim, kama yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir, wama yulaqaha illa dhu nasibin wafirin min as-sa'adati fi dunya wal akhirah, ni yule ambaye kwamba ameandikiwa saada katika dunia na akhira ndiye atakayeyakubali haya. Ni fungu gani ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia? Ni fungu gani ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia yule ambaye kwamba atayakubali haya maneno fi dunya wal akhirah? Wanasema ahlul ilm, yule atakayeyakubali maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia saada mbili fi dunya wal akhirah. Saada ya dunia ni kwamba anna Allah azza wa jalla yudkhilu fi qulubi al-ibad, kwamba Allah azza wa jalla atawatia katika nyoyo za waja mahabbata hadha ar-rajul. Allah atatia mahaba katika nyoyo za watu wawe ni wenye kumpenda, kwa sababu kila anayemfanyia ubaya anajua fulani mimi hatonirudishia ubaya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatia mahaba katika nyoyo za watu, fayuhibbunahu fi dunya, watakuwa ni wenye kumpenda duniani. Na hakuna kitu kizuri katika maisha ya Muislamu, katika maisha ya duniani kama kupendwa na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisha kupendwa na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah anakutilia kabuli, anakutilia kabuli katika maisha yako duniani na akhira. Amma saadatul akhirah Ni kwamba anna Allah azza wa jalla a'adda laka aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia janna kwa kule kusubiri na kurudisha mema kwa yale mabaya walikuwa ukifanyiwa na wanadamu wenzako.